Wataalamu wa mifugo nao wamekanusha madai kuwa serikali ilikuwa na mpango wa kuchanja ng'ombe, kondoo na mbuzi dawa zenye kubadili maumbile kwa viumbe. Wakizungumza katika hoteli moja huko Mombasa, maafisa wakuu wa mifugo walisema kuwa ng'ombe milioni 22 na kondoo na mbuzi milioni 50 watachanjwa dawa ambazo ziko salama zilizohalalishwa ama zilizozalishwa hapa nchini ili kudhibiti magonjwa. Madaktari hao wa mifugo walidai kuwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa miguu na midomo katika mifugo, yani PPR, kwa kondoo na mbuzi zipo chini ya kibali na hazina madhara kwa mifugo. Wataalamu hao pia wa wanyama wamesema kwamba kulikuwa ama walikuwa wakijibu madai kwamba nia ya serikali ya chanjo hiyo kwa wingi iliyopangwa ilikuwa ni kufanya mifugo kuacha kutoa gesi aina ya methane kwenye anga hewa.
We are currently producing 13 vaccines, and the vaccines that have been mentioned, that have been proclaimed by the government in terms of control, that is foot and mouth and PPR. We are the ones who are producing these two vaccines. And for foot and mouth disease vaccine, because this is the one that has raised a lot of issues, I want also to mention that in the Africa, we are the leading vaccine manufacturer for foot and mouth disease. And this vaccine, we are not just producing for the country, but we are also producing for the whole of our region and Africa as a whole.
Livestock diseases, and for that matter, animal diseases, are only managed through two different modalities. You either control the animal does not get the disease, or you treat, or you vaccinate. And globally, whether it's Argentina, Brazil, disease freedom has only been obtained through vaccination.
Vaccination, as you have been told, is a key tool in the prevention of animal diseases, in particular diseases that have ability to cross and move very fast across borders, like foot and mouth disease, and PPR for the small ruminants. And on top of the economic losses it causes, like foot and mouth disease, it devastates the dairy sector in terms of reduced milk production. In addition, to control the disease, there is a imposition of movement controls, quarantines, that disrupts markets. So you can see the consequences of an outbreak of foot and mouth disease. On top of bans from exports, because you run a risk of spreading the disease globally, as I've indicated. When it comes to PPR, one of the diseases that has been targeted for vaccination, it causes a massive death and loss of sheep and goats.
Naam, tukiachana na kizungumkuti hicho kutoka maeneo ya Kajiado.